Vipi ama unaongopea?
Vipi?
Ndo sina vigezo, namuomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babusea,
Na mimi hapa hapa.
Kweli.
mapenzi alofanya Kalumba kapotea kabisa, ndo mapenzi alofanya Kiimba kunalia awe ayana mugambo ayana komando ayana charambo, mapenzi yanaumiza.
Ah, acha wewe. Hebu njoo tena. Njoo. Ah, wacha wewe. Yaani atatokea mpumbavu mmoja eti ataniambia, "Oh, rudi kule." Mpumbavu. Nampa laana hata kama mimi sio baba yake mzazi.
Yani mapenzi ni vijito, mapenzi ni aliyogando,
Hebu njoo twende nyumbani, twende ndani. Bado.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji. Mpangaji, mpangaji, mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya, yani mbioni. Hata ukimwona huyo huwezi kumzania, anayofanya huyo utatamani kulia. Ana kisura cha upole, mitandio na juba, unaweza sema mlokole.
Unatoa kazi, kazi ya kuzurura zurura tu, toa kazi, tulia kwako.
Kwa hiyo ulikuwa unanitafuta mimi?
Wewe si umenipa kazi?
Si unajua nimevurugwa situlii nyumbani.
Kazi ishafanyika.
Wewe usiniambie.
Muda tu. Unacheza na rais nini? I'm president of the street.
Ehe, huyo bwana yuko wapi?
Nipe changu nikupe majibu.
Mpaka nikupe hela kwanza.
Nipe changu tuendelee na mada mama.
Hata ukimwona huyo huwezi kumzania.
Unaenda NIDA rafiki yangu, nataka namba bila kuacha passport size yako. NIDA kitambulisho cha utaifa utakipata.
Sasa hapa na shilingi 3,000. 2,000 ndio sina.
Tatu hurufu. Kwenye 5,000 tena ishakuwa tatu hurufu.
Sasa utanidai 2,000 hapa na shilingi 3,000.
Nipe hiyo tatu. Kuna muda natamani na mimi sura yangu kama ingekuwa kwenye hela. Maana mama mnavyoweka huku hela kwenye maziwa, yaani ningenyonya kabisa, ningekuwa na shiba muda wote.
Hebu acha maneno mengi, nipe majibu yangu. Mume wangu yuko wapi?
Ngoja kwanza niishindilie bwana we. Akipita mlevi hapa sasa hivi akinikwapua au teja.
Haya niambie.
Bwana, naomba kwanza niende kwa Navina. Sawa? Ilikuwa siku ya Jumatatu saa 3 na dakika 3, mtaa wa tatu, ana siku tatu. Mume wako kweli yuko mtaa wa tatu.
Ha?
Kaa kwa kutulia dada. Shusha pumzi, pandisha pumzi. Shusha pumzi, pandisha pumzi. Yuko na mtu mwenzangu.
Kwa mtu?
Mtu.
Mtu gani huyo?
Maana kuna mtu na watu na kijiwatu, wewe nakuweka kwenye upande wa watu.
Sasa unapoongea unamaanisha nini? Mtu huyo mtu gani? Sio mjua mimi mtu gani?
Yupo na Mamushka.
He?
Umeona alivyoshtuka? Yuko na mtu.
Mamushka?
Mamushka.
Ha? Mamushka huyo unamjua mimi?
Mamushka huyu huyu. Mama mwenye kalio lake mjini. Mama mwenye msambo andaa.
Wewe.
Mama akitembea unatamani ukae nyuma yake hata kama anatoka hapa na mguu mpaka Morogoro.
Ha? Nyie wanaume hawaliziki. Sasa mimi na Mamushka tunatofautiana nini jamani? Wewe ukiniangalia.
We, acha kujipatia dhambi kwa malaika usioitaka. Wewe na Mamushka vitu viwili tofauti. Wewe na Mamushka mfanani. Wewe Uturuki umeenda kumwangalia Osmani Bey. Mwenzako Uturuki ameenda kujazia kifungu.
Si mwanamke kama mimi yule?
Eti mwanamke kama wewe na Mamushka mnaingiliana. Mamushka akipita kama ninaamua kukaa hapa na mkulanga sidondoki. Mamushka mtu wewe. Ha?
Wewe sio mtu.
Mtu ana lake la kuzaliwa nalo, afu wewe la kwako la kuombea chaji.
Sasa sikia nikwambie, sijalishi Uturuki wala China, leo lazima kiumane. Yes, kaenda Uturuki si China, hiyo haijalishi. Lazima leo kiumane. Sasa ngoja.
Wewe unajijua mtu uko flati, unaishi na mmeo, watu wamemuona, wewe pale kwa Mamushka hata kama mimi jonjo ndo naenda.
Tatu ubuyu anabakia huko na ubuyu wake. Watu wa masiani na mamushka. Lile zigo. Wewe kama unaenda kumwangalia watu bali bei huko, watu wanaenda kuweka mzigo.
Hebu niache bwana wewe. Unataka nini? Nini sasa?
Jamani, mbona unanifanyia hivyo jamani? Yaani mimi tunaenda hutaki nikuongeleshe, unanikimbiza kimbiza kama kuku, leo umenipata.
Sasa wewe unajua kuongea, unajua kutukana. Yaani neno gani ambalo utaliongea zaidi zuri zaidi ya matusi? Eh? Wewe nisikilize. Wewe tangulia geto. Unanisikia? Ehe, kanisubirie geto. Mimi naomba hii biashara yako niifanye mimi mwenyewe. Acha niende mwenyewe huko.
Hivi kwa hiyo nataka kuniambiaje mimi ndio mwenye kitu? Watu watakao tuende wote, uende peke yako kivipi? Tunaenda wote, mimi ndo nataka kila kitu. Yaani wewe usinichanganye ujue.
Alafu we kwa nini unakuwa sio muelewa? Wewe tayari umeabananga ku. Mimi ndo nimebaki kama msaada wako. Alafu pili, kuna wakati uelewe ninachokisema wewe. Mimi sio kama wewe. Mimi sio mlopokaji bwana. Nasema hivi. Nenda. Unanisikia sijui? Nenda. Peleka mshati wako huko.
Koma eh.
Koma mwenyewe.
Mshenzi mkubwa eh. Yaani wewe unanipanda kichwani kitu gani kilambo kwetu? Mimi nakuvumilia muda wote, na kustiri nina shida zangu, najifanyisha niwe mstaarabu. Wewe hutaki, unanipanda kichwani juu kama nywele kitu gani? Tena unikome.
Nimekwambia nenda, nenda kanisubirie geto.
Nenda geto. Nenda geto, una wazimu wewe. Yaani mimi mtu mzima unipeleke geto wewe? Najua ulichokifanya. Kwa taarifa yako. Sasa wewe umwasa ubwila unaoniletea leo, mimi nakuletea umwasa ubwila. Unanipapasa ukutwa nzima nashindwa kulala. Ndio unanipapasa.
Pili, we Pili, uje utanipa kesi ya kukunyonga mbwa wewe.
Niache.
Mambo ya jana unaleta.
Ndio jamani, majirani alikuwa ananipapasa, ananifuata, ananisumbua sana usiku. Mimi size yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenipa umshati kama mturubai na kijola si alikuwa amekiacha kwa gani?
Unatoa siri za nini sasa vitu vya jana bwana? Kwanza jana sijakupapasa. Nilikuwa naona makunguni na kutembelea, nikaa nakufuta.
Shoot up like this, siku nyingine last one usirudie.
Pili, nisikilize, nakuomba. Ujue mimi hapa ndo nimebaki kama roho yako, kama punje ya msaada. Nenda mama kanisubirie geto samani.
Sasa twende wote tu tumalize mambo.
Uende kuna nani? Uende kuna nani? Ukatukane nao.
Wewe koma, usinipokee sitaki.
Wewe pia unataka tukane huko. Nenda geto nimekwambia.
Wasiendi geto.
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji. Mpangaji, mpangaji, mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji.
We Saida, mbona ungefikia kukaa chini?
Yaani wewe niache nimevurugwa kabisa.
Hivi uko ulipotoka kwanza unajua nini shida yangu? Maana imetoka nyumbani imenionyesha hela, namwambia haya baba tukalipe hao kausha damu, kanikimbia hata alipoingilia sijui.
Hebu mambo ya bwana wako kwanza achana nayo. Kwanza mumeo kaniambia kila kitu. Kaniambia mume wangu alipo. Wewe ulinificha kuniambia Dula alipo. Kwa kaniambia kila kitu. Alafu mimi sitegemea. Yaani wewe kwanza mume wako anaweza kujua kitu na wewe usijue kabisa. Yaani mume wako ajue kitu wewe usijue.
Ndio nashangaa, sio kwamba mimi sijui.
Ila
Huyo mume wangu mimi, hizo habari ndo nimetoka kumpa mimi hapa.
mumeo akaniambia Dula yupo kwa Mamushka. Na unaona huu mguu hapa. Huu mguu wa kwenda huko. Kwa sababu nimekutana na wewe shoga yangu, naomba unisindikize twende. Nataka leo nikalianzishe huko leo, yani leo atanijua mimi ni Saida au mimi ni nani.
Yaani sababu ya kumtafuta mume wangu nimetoka kumpa hizi habari sasa hivi. Nashangaa akaja kukupa wewe. Yaani shoga yangu mimi nakubali ni mbea. Nakubali kwamba mimi siwezi kukaa na kitu rohoni, lakini mume wangu kanizidi. Baba hana kifua yule.
Ndio hivyo.
Haki ya Mungu.
Sikiza nikwambie, mimi naona tunapoteza muda. Naomba unisindikize twende kwa Mamushka sasa hivi. Si unanielewa? Nataka nikali, yani leo yani nitaliamsha leo. Yani sio yani naongea nasikia ni kitu kinanikaba hapa, yani hapa hivi niko.
Kwani ni lazima tuende wote?
Jamani, wewe na mumeo ndo mmeniambia mwanzo mwisho, mimi yani nisingeyajua. Nisingejua sasa hivi kwa Dodoma, lakini wewe na mumeo ndo mmeanzisha. Basi twende tukalimalize. Basi twende. Sasa mbona kama hutaki na wewe?
Wewe nao una mtihani wewe. Ah, twende.
Wewe unajua uchungu wa mume unavyouma wewe.
Ah, twende.
Waga na uwezo ningemwomba Rais Mama Samia afungue mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namwomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia kuumiza sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babusea.
Mapenzi yanafanya Kalumba kapotea kabisa, ndo mapenzi yanafanya kiimba kunalia awe
Na mimi nimeufuga kwa ajili yako.
ayana mugambo, ayana komando, ayana charamo, mapenzi yanaumizaga.
Kweli.
Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza.
Unajua tu kwamba unapenda sana ili nikazichia. Hivi
Ukiniona naliwa kisa mapenzi, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumizaga.
umewahi kwenda kusomea haya mambo? Si haya unayofanya? Yaani tufikiri mtu ambaye amekaa darasani miaka 3 anasomea.
Basi niacheni, basi niacheni, basi niacheni, maana mapenzi yanaumizaga.
Hivi vitu unavyonipa, tufikiri una degree ya mapenzi kwenye mahaba, peti peti, mara vidavi. Eh?
Mwenzenu nilimwamini, manari nithamini, japo si kwa tana nini, akanipenda mazima. Wakaja wa mjini wakamteka wakamthamini, wameniacha mi siamini, wameondoka mazima. Ona ila mwambieni nami nayatamani mapenzi ya kudekezana kama ya Sadia na Lioma. Ona mwambieni, mwambieni, mwambieni roho yangu ila nyuma.
Sikia haha sana.
Ayana mugambo, ayana komando, ayana charamo, mapenzi yanaumizaga.
Nyumbani sirudi.
Yani mapenzi ni viji mambo, mapenzi ni ayo gando, mapenzi ni vita naumiza.
Kwa hizi kwa hizi mimi natamani tu.
Sasa mbona unatembea kama hutaki?
Mimi nilishakwambia.
Umeniambia nini?
Si nimekwambia wewe nenda tu.
Jamani Tatu. Yaani kweli kuna kutoka huko kote huko tumekubaliana twende tukafumanie, afu sasa hivi unanigeuka.
Shida wewe unajua unanipa mtihani. Kwa sababu yule udugu wangu na wewe udugu wangu. Ushanielewa? Yaani mimi mambo yote ninayokuambia sijui mambo ya nyonya damu, sijui kausha damu, yote yeye ndo kaniunganisha. Sasa leo hii mimi nikamfumanie kweli rafiki yangu?
Hivi wewe ingekuwa ni mume wako ndo anafanya hivyo ungejisikiaje wewe? Twende wote.
Ngoja kwanza. Nimesikia kila kitu. Mwenzio anakukokota, twende, twende, umegoma ngii kama vile jafongo limekosa mafuta. Kitu gani? Yaani umekaa kabisa umeweka mbichi wako minywele kaa tawi. Msikilize mwenzio, mwenzio anakuambia mpeleke akamfumanie mume wake, hutaki. Wewe hujui uchungu wa mume? Wewe hujui uchungu wa mapenzi?
Dada, tumekubaliana vizuri vizuri kwamba twende tukamfumanie na yeye ndo anapajua. Lakini nimefika hapa kanikatalia.
Shida. Jamani, hivyo wewe umeona kabisa unakosa haki za kimsingi? Yaani kumbe wewe ndio umempelekea huyu umbea. Umemwambia bwana mumeo yuko si Beta Kisozinho. Hapa unakuja unamkatalia hutaki kwenda. Haya kilichokufanya umwambie kitu gani?
Wewe umekuja hapa umetukuta watu tuna maongezi yetu. Utakuja unatoka kaka kaka kaka. Utafikiri mimi ndo naenda kufumaniwa wewe vipi?
Nisikilize. Nimesikia kila kitu. Kwani nyie mlivyotoka huko mlivyokuja kugoma hapa mlifikiri hapa mnaongea peke yenu hakuna watu? Au mmefikiri hapa mpo jangwani? Nimesikia wewe mwenzio mpeleke. Kitu gani wewe msichana mzima
Tena.
Ndo nifokee.
una haya wewe?
Mtu ananifokea utafikiri mimi ndo naenda kufokewa. Ah, nenda naye wewe basi. Shida ni kwamba huyo tunaenda kumfumania mwenyewe, sio kwamba ni mtu baki. Yaani ni mtu ambaye yaani ni damu kwa damu. Udugu wangu. Haya mimi naendaje kumfumania udugu wangu?
Kumbe wewe msosi. Kwa hiyo wewe ndugu, kama wewe kweli unamwona yule ndugu yako, kwa nini ulichukua maneno kwa ndugu yako ukaja ukamuuza? Yaani umemtupa baharini mchana kweupe, alafu mwenzio hutaki kumpeleka. Wewe si ndio umemwambia?
Ndio.
Kumbe umemwambia mwenyewe. Haya kinachokufanya wewe usimpeleke mwenzio kitu gani? Dada, mume anauma. Nikwambie kabisa hakuna kitu kinachouma kama mapenzi. Yaani jitu linaenda huko, linaenda kwa mwanamke mwingine, linakaa linashinda huko, likirudi linanukia perfume. Mimi uwaga sipendi nione mtu anaonewa kwa ajili ya upumbavu pumbavu. Mpeleke mwenzio.
Kwa hiyo kuonea ndo niseme mimi.
Ndio la kusema.
Dada unijui eh?
Unasemaje?
Unijui eh?
Sikiliza nikwambie.
Nitakucheja sasa hivi.
Sasa nichenje
Usubutu.
Unataka kufumania utaki?
Wewe subutu.
Twende nisindikize.
Nenda.
Sasa ninaje peke yangu?
Tulia.
Unapajua nenda, mimi siendi.
Mdogo wangu tulia. Mwacha huyu, achana naye.
Nishakuelekeza nyumba unaijua nenda, mimi siendi.
Huyu dishi limeyumba, achana naye.
Tabia mbaya, mnafiki mkubwa wewe.
Achana naye. Hivi si vibungo tu. Sikia nikwambie mdogo wangu. Mimi ndo naitwa Pili OG. Pili Kivuruge. Yaani mimi watu kama hawa, wagonjwa kama hawa wa akili, mimi ndo dokta wao.
Yaani nakwambiaje, nilikuwa nataka nikupeleke ila huyu kakuponza. Nishaga hili na siendi mimi mnafiki mimi mwongo, siendi.
Na usiende mbwa. Wewe unajua uchungu wa mwanaume wewe. Mwanzo mume wake saizi anakumbatiwa, amewekwa ndani na mama mshika ndo nani kwanza wewe?
Ah, unavyoongea hivyo unanichoma moyo bwana.
Ah, wewe sikiliza nikwambie, mimi ndo ninja wako, sawa eh? Mdogo wangu nimeununua ugomvi.
Sawa.
Unijui sikujui.
Nashukuru kwa hilo.
Mimi na wewe tutaenda straight.
Sawa eh? Achana naye, nitakuja kumtibu baadaye.
Subiri uone mnafiki mkubwa wewe.
Stay fear this now about you. Mwangalie minywele yake. Mwangalie ubaili tu wa msaada, una haya. Kwanza una ubaili wa hela, una ubaili wa msaada.
Na bado wakapiga
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji. Mpangaji, mpangaji, mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji, tena hodari kwenye kunyakua waume
Basozi, Basozi. Njoo njoo njoo. Njoo. Nilikwambia. Niliona mimi mbea hivi ninavyokuambia kashafumaniwa Dula kila kitu upo. Siku nyingine kabla ya kwenda kusema watu usubiri mambo. Mimi ubuyu wangu shoga nikikupa unakuwa wa ukweli. Upo nyonyo.
Hivi Tatu, wewe ukiwanukisha watu na kuwazalisha watu, wewe unanufaika na nini? Unalipwa wewe? Kwa mwezi unapewa mshahara. Hatuambizani na sisi ili tuiokati tuifuatilie, tujue faida yake ni nini. Maana unapomdhalilisha mwanamke mwenzio, hukumbuki kwamba na wewe ni mwanamke pia na umeolewa. Leo mwenzio ananyolewa, na wewe kumbuka, ipo siku utatiliwa maji na utanyolewa.
Hey, shoga. Hivi unajua raha ya umbea wewe? Yaani kwanza nikisikia umbea tu mtaani hata mtu kapiga kofi pa. Yaani damu inanisisimka natamani nikalitoe. Sasa nikwambie kuna raha ndani ya umbea upo. Yaani mimi mwenzio raha yangu nikiona tunasikia nagombea basi mwenzio yani roho yangu burudani kabisa.
Huyo ni mwanamke mwenzio unamshadadikia kiasi hicho. Wana aibu.
Yaani mume wangu kaniambia miaka 100 niache. Mtateseka nini na mandoa yenu na wame zenu? Na nyinyi ndio maana ndoa zenu zimepooza kama mtu zisotiwa ndimu. Mimi na mume wangu wenzenu hivyo hamuoni. Yaani sawa nimekaukiana lakini hamuoni kwamba tuna furaha. Sasa yani nikishazichimbua za huyu bibi na kuja na za kwako. Nikizipata shoga, hey! Utakoma.
Tatu, ishi hapo hapo. Yaani hapo ulipoingia sasa umeyavaa maji na ni marefu, yana kina, huwezi kufikia. Nisikilize, yangu mimi hayakuhusu tena. Ishi hapo hapo. Ukirudia nitakupa nywele zako hizo.
Naondoka shoga yangu. Nitakuletea, unajua ubuyu wangu mimi uko real kabisa. Nakuletea mwingine.
Mimi kwangu buyu wako huna maana. Upo. Ni sawa tu umemwaga maji.
Kwenda na mbona umekaa umeusikiliza? Mbona umekaa umeusikiliza? Alafu ukisikia kimenuka niite.
hata ukimwona huyo huwezi kumzania.
Kwenda chefu, huna jipya hilo.
Gari kwaga na uwezo, ningemwomba Rais Mama Samia afungwe mahakama mapenzi, nimechoka kuumizwa, ila ndo sina vigezo, namwomba Muumba wa dunia, haya ninayoyapitia naumiza, sio mchezo. Ona mapenzi alofanya Samsoni kwa Delila akanasa, ndo mapenzi alofanya kafungwa Babu Seya, mapenzi alofanya Kanumba kapotea kabisa, ndo mapenzi alofanya Kiimba kunalia awe ayana mugambo, ayana komando, ayana chara.
Nani?
Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji. Mpangaji, mpangaji, mpangaji ana maana toka aje huyo mpangaji, tena hodari kwenye kunyakua waume wa wenzake, tena jabari kugombanisha oh wenzake. Baba mwenye nyumba kinywa wazi, hana amani. Umeme kwenye nyumba kulipa kazi, hana amani. Ikifika zamu yake ya usafi haumuoni, akisha yavaganya vaganya, yani mbioni anakera huyo. Oh, mpangaji, mpangaji, mpangaji anagombana na wenzake huyo mpangaji.